Karibuni katika channel yetu ya True Education Restored Ministry. Leo nikitaka tuzungumzie jambo ambalo limekumba ulimwengu, hivi virusi vya corona na namna ambavyo serikali na watu binafsi wamekuwa wakipambana navyo na matokeo yanayotokana na mapambano ya watu na mataifa ambayo yamekuwa yakikumbwa zaidi na majanga haya. Na kwanza siku ya leo nataka tujifunze kwa vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni utangulizi. Utangulizi tutaangalia ni na kwa namna gani huu ugonjwa na hivi virusi vimeathiri na vina maana gani na vinashambulia kwa namna gani na vilikuwepo hawa havikuwepo. Lakini tutajifunza matukio makubwa yaliyotokea ikijumlishwa na conspiracy theories ambazo zimekuwa zikikumba ulimwengu kutokana na janga hili. Lakini pia tutajifunza tufanye nini basi sisi kama watu ambao kwanza ni jamaa ya watu ambao wanamwamini Mungu, lakini pili ikiwa ni watu ambao tunachukua maarifa na kuyapima na tunafanyia kazi kwa namna ambavyo hatutaathiri miili yetu na afya zetu, lakini kwa namna ambayo pia itatunufaisha na kutupa afya na uhai. Ugonjwa huu ni kweli ni ugonjwa wa hatari na unatokana na virusi vinavyoitwa corona. Virusi vya corona vikiwa ni virusi ambavyo vilikuwepo vikiwa vinasambaa kutokana na namna tofauti tofauti, na virusi hivi viko vya aina nyingi, lakini ugonjwa huu na hivi virusi vimekuwa ni virusi ambavyo vina uwezo wa kuathiri sehemu ya mapafu, sehemu ya alveoli katika mapafu. Lakini jambo jingine ni kwamba ukweli virusi hivi vinasambazwa katika njia ya hewa. Haya ni mambo ambayo ni ya ukweli, kutoka kwa mtu hadi kwa mtu kupitia hewa na kupitia majimaji yanayotokana na mtu, aidha ni kwa makamasi au mate ama sehemu fulani ya maji, ya ute na majimaji kutoka kwa mtu aliyeathirika. Ni kweli ya kwamba watu wengi wanakufa ambao wana virusi hivi, lakini kuna mambo matatu ambayo nataka tujiulize katika hili jambo. Je, kwa kipindi hiki ambacho ugonjwa huu na maradhi haya yamethibitika, ni kweli watu wote wanaokufa wanakuwa kisababisho kikubwa cha vifo vyao ni ugonjwa huu? Lakini pia ni nini tafsiri halisi ya idadi ya vifo ambavyo vimekuwa vikitokea? Kumbuka ya kwamba vifo na maisha vimekuwa vikiendelea hata kabla ya ugonjwa. Watu wamekuwa wakifa kwa maradhi, wengine kwa ajali. Ni kweli watu wengi wanakufa wenye maambukizi ama virusi vya corona. Na mambo matatu nataka tuyazingatie katika swala hili na matokeo ya vifo hivi ambavyo vimetokana na maradhi haya ya corona. Kuna watu wanaokufa kwa maradhi mengine lakini wakiwa na virusi vya corona. Na lazima tuangalie katika namna hii, labda wanaweza wakaelezea vizuri madaktari na watu wanaohusika na tiba na afya. Ni nini kinachohesabiwa kama maradhi yaliyomuua mgonjwa? Ni ugonjwa ni nini ambacho ugonjwa gani ambao utasimama na kuandikwa kwamba huu ni ugonjwa uliomuua mgonjwa muhusika kama akiwa na magonjwa mengine na maradhi ya corona. Na jambo jingine ambalo nataka tuliangalie kwa undani ni namna ambavyo tunaweza tukatafsiri idadi ya vifo vya corona. Katika swala hili lazima tukubaliane ya kwamba vifo na maradhi vinaendelea na watu wameendelea kufa na kufa na maradhi hata kabla ya maradhi ya corona. Tukiangalia takwimu, kuna vifo vingi na takwimu kubwa zaidi ya vifo ambavyo vinasababishwa na magonjwa mengine ama na maradhi ama na majanga mengine kama njaa, mafuriko, ajali ambayo yamesababisha vifo vikubwa, yumkini hata zaidi ya vifo vinavyotokana na corona. Lazima tuwe makini tunapopata taarifa na namna ya kuzitafsiri idadi ya vifo vinavyotokana na corona. Katika namna hili Natupelekea katika hatua yetu ya pili, nataka tuangalie mambo makubwa ambayo yametokea ambayo yanatokana na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Jambo la kwanza nataka tuangalie kisa na makala iliyotolewa na Rais Magufuli baada ya kupeleka sampuli ya vitu tofauti tofauti. Kwa mfano tulisikia na kupata taarifa sampuli za mapapai, mbuzi, kware na vitu vingine vya hivyo. Ni kwa nini basi sampuli hizi zilipatikana na maambukizi ya corona? Swali ya kujiuliza, je, kama ni ubovu wa vifaa vya maabara, je, tunawezaje kuamini takwimu ambazo tumekwisha kuzipata ama zinaendelea kuzipata ambazo zinatueleza idadi ya maambukizi ya corona? Lakini je, kama ni wafanyakazi ndio ambao wamelipwa kama kauli yake ilivyosema, je, tunaaminije takwimu na ya vifo na idadi ya maambukizi ya watu ambao wamekwisha kutajwa? Lakini kama hivyo vitu vyote ni sawa, kama ni sampuli ama zile reagents ambazo zimekuwa zikitumwa kwetu ili kwamba tuweze kuchukua sampuli na kupima virusi hivi, maambukizi ya virusi hivi, ndivyo ambavyo vimekuja vikiwa na maambukizi. Je, tutaaminije mchakato mzima wa upimaji na kuleta majibu ya maambukizi ya virusi vya corona? Jambo lingine ambalo napenda kulizingatia tukiwa tunajaribu kutafakari, kumbuka, napenda kila mmoja apate fursa ya kutafakari kwa kina, akitafuta maarifa kutoka katika vyanzo vinavyoaminika na kufahamu ni nini anachopaswa kufanya na kutenda nyakati hizi za hatari. Jambo jingine ambalo nataka kuliangalia kwa nchi ambazo zimetangaza total lockdown, wengine wakikatazwa kutoka nje na kutembea, wengine wakiambiwa wakae majumbani mpaka pale hali itakapokuwa nzuri, maofisi yakifungwa, mashule yakiwa yamefungwa yote, na hakuna biashara yoyote inayotokea. Ni nini lengo halisi ya maambukizi? Kumbuka, kutoka na tafiti ya namna ya maambukizi ya maradhi haya ya virusi, ninasema ya kwamba kama kweli maambukizi haya ni maambukizi ya hewa, ni kwa namna moja ama nyingine, hata kama tutajifungia kwa muda mrefu, kama dawa ama chanjo haitapatikana, ni dhahiri ya kwamba siku moja kila mmoja atapitia hatua ya kuambukizwa maradhi haya. Lakini ni nini? Je, ni suluhisho zuri kwa watu kukaa ndani na kuacha shughuli? Tunaangalia madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokana na nchi kufunga mipaka na kuwaambia wakazi wote wakae ndani. Yumkini serikali zikawa na uwezo wa kuendesha maisha ya raia wao kwa kipindi fulani wakiwa wamejifungia ndani, lakini ni hakika ya kwamba uchumi utadorora, na wakati fulani kama dawa na chanjo haitakuwa inapatikana, uchumi utaporomoka, na yumkini nchi nyingi duniani zitashindwa kujiendesha katika namna ya kukosa vyakula, ya kukosa malighafi, ya kukosa pesa ya kulipa mishahara kwa watu ambao ni wakazi wa nchi hizo husika. Lakini pia kuna madhara makubwa, watoto wamekaa ndani. Sasa watoto hawawezi kukaa na kuhusiana na watoto wenzake. Malezi haya, familia hazikuwa zimejiandaa kuwalea watoto katika namna ambavyo wangefaa kukua. Tunaangalia biashara kubwa sasa imekuwa biashara ya ma TV na internet. Watoto na wazazi wote wamekuwa ni wahanga wa mitandao. Ni nini wanachojifunza? Je, maadili yatakayotokana baada ya hili swala lockdown kuisha, je, ni nini ambacho kitakuwa familia zetu zitakuwa zimejifunza? Lazima tuangalie. Pamoja na uchumi kushuka, pamoja na hali ya kifamilia kushuka katika namna ya malezi, je, namna ya maisha ya mazoezi. Watoto wetu kwa namna ya asilia ya fiziolojia ya mwanadamu lazima wapitie katika swala la mazoezi na michezo. Katika kipindi hichi cha lockdown mambo haya hayapo.
afya zao zitakuwa vizuri. Kumbuka, maradhi ya virusi vya corona yanashughulikia zaidi watu ambao kinga zao zimeshuka. Hii ni pamoja na kwamba kukosa mazoezi, kukosa afya na lishe nzuri, kutokuwa na hali nzuri ya kimwili, hii itasababisha tuweze kushindwa kuweza kuwa na afya ya kujikinga na virusi hivi. Jambo jingine nataka tuliangalie ni conspiracy theory moja ya namna na matokeo ya visa vinavyotokana na magonjwa ya mlipuko, pandemics. Kuna magonjwa ya milipuko kadhaa ambayo yamekwisha kutokea. Tumepata janga la Ebola ambayo tunalifahamu sana sana bara la Afrika na maradhi mengine HIV na vingine. Kuna mama mmoja daktari, japokuwa watu wengi wanasema hii ni conspiracy theory, lakini lazima tuitazame, yumkini ikawa na chembe chembe za ukweli kutokana na mambo mengi ambayo yamekuja kutokea. Huyu mama anaitwa Dr. Judy Anne Mikovits. Nitaweka link yake ya namna ambavyo utaenda kuiangalia hiyo video na wewe mwenyewe kupata fursa ya kuangalia, ili kwamba utakapofikia maamuzi na kuona ujue mwenyewe namna ya kufanya. Wengi wanasema huyu ni anti-vaccine, mtu ambaye ana vuguvugu la kukataa chanjo, lakini yumkini kuna jambo moja anaweza kawa lina ukweli katika mambo ambayo ameyasema. Yeye anashughulikia na kusema ya kwamba mchakato mzima wa magonjwa yanayoambukiza mengi yametengenezwa na mengine yanasambazwa kwa manufaa ya makampuni makubwa ya dawa, yani pharmaceutical companies. Akatoa mifano yake mingi hapo, kila mmoja atapata fursa ya kusema. Kama ni hivyo, je, sisi ambao tunatoka katika mataifa yumkini yasiyokuwa na maendeleo makubwa tufanyeje? Tufanyeje? Jambo ambalo nataka tulimalizia hapa, kuangalia namna ambavyo tunaweza kufanya. Kwa namna ya kipekee lazima tuzilinde afya zetu, lazima tutafute fursa ya kulinda afya zetu na kuendelea kuwa na imara na akili zilizojengwa. Lakini tukipata fursa ya kujiepusha na maradhi, lakini na kupata tiba wa sahihi ya maradhi tunayokuwa tukipitia. Tufanye nini basi katika kushughulikia swala la maambukizi ya corona? Ni lazima tuzingatie afya zetu. Ni lazima tutafute masuluhisho ambayo afya zetu zitakuwa katika hali nzuri, lakini tutajiepusha na maambukizi kwa namna ya kipekee. Kutokana na hili, ningependa tusome katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mungu ameiumba miili yetu katika namna ya ajabu. Sisi tunaweza tusielewe, kwa maana sisi kazi yetu aliyotupatia Mungu ni kuitunza na kuijali miili tu. Mfumo na maisha yetu mpaka leo wanasayansi wanajifunza na kugundua namna ya kutibu na kushughulika na miili hii. Lakini Mungu muumbaji wetu yeye anajua. Kuna mambo manne ambayo ningependa leo tuyatumie na kujifunza, ambayo yumkini yatatupatia fursa nzuri ya kuwa na maisha ya afya, lakini ambayo tutaendelea kulinda miili ambayo Bwana ametupatia, ambayo kwa namna ya kipekee imeumbwa kwa namna na jinsi ya ajabu sana. Jambo la kwanza ni lishe bora. Katika hili Bwana Mungu ametufundisha mambo makubwa ya msingi. Yeye alitupatia chakula. Wataalamu wanatushauri tutafute vyakula ambavyo vitaongeza kinga mwili katika miili yetu. Na bila shaka Mungu pia ametufundisha. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 ile sura ya 26, kuna mambo mengi ambayo Bwana alitufundisha. Katika fungu hilo tunaelezewa miche, yani mboga mboga na matunda viwe vyakula vya mwanadamu. Mungu alitupatia hivyo viwe vyakula vya mwanadamu. Kwa hiyo katika namna ya kipekee unapozingatia lishe iliyo bora, ukijiepusha na vyakula vyote ambavyo havitajenga mwili wako. Wengi wetu wamekuwa wakila vyakula kwa sababu ya tamaa na namna ambavyo wanatamani tu. Vyakula vingi tunakula vyakula ambavyo havijengi nafsi zetu. Wengi utawakuta wakishinda kula vyakula Katika magenge, vitu vya kukaanga kaanga, lakini wanajiepusha na matunda na mboga mboga ambavyo hivyo kwavyo vingejenga afya ya miili yao. Jambo la pili ni mazoezi. Katika mazoezi, wengi wanapofikiria mazoezi wanakata tamaa, wakifikiri kwamba lazima wapate fursa ya kwenda katika vyumba vya mazoezi, yani gyms. Lakini mazoezi rahisi na wepesi lazima yafanyike. Kwa takwimu rahisi, mwanadamu anapata apate takriban dakika 40 kila siku za mazoezi, akifanya mazoezi ya kutembea na shughuli rahisi za mikono. Leo watu wamechukia kufanya kazi za mikono, kulimalima, kutengeneza bustani za nyumbani kwao, kufanya kazi za mikono kwa nguvu zao wenyewe. Tumewaweka watu watufanyie kazi za mikono, lakini tumesahau ya kwamba kazi hizi za mikono zinaweza kuwa na manufaa katika maisha yetu. Jambo la tatu ni jiepushe na vitu vyote vinavyoweza kuiharibu afya yako. Watu wengi wanapopitia katika nyakati hizi wanakuwa hawataki kuelewa, lakini mambo mengi ambayo tumeyazoea ambayo yanaharibu afya yetu katika nyakati za hatari kama hizi, nyakati ambazo malimwengu na mataifa yenye nguvu yameshindwa namna ya kujinanili, lazima uione afya yako ikawa ya muhimu, nawe ujiepushe na mambo ya hatari yanayoharibu afya yako. Mambo hayo yanaweza ikawa ni kuvuta sigara na ulevi na mambo mengine yote ambayo yanaathiri afya yako moja kwa moja. Katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34, kuna ushauri mzuri ambao neno la Mungu linatupa. Inasema, basi tujiangalie sana, tujiepushe na ulafi na ulevi na vitu kama vya namna hiyo, ili afya yako inapokuwa imara, kinga mwili za afya yako zinapata nguvu na uwezo wa kupigana na magonjwa nyemelezi na maambukizi na virusi ambavyo vinaweza vikaingia. Jambo la nne na jambo la muhimu sana ni kujaza akili zetu kwa imani, kwa taarifa zilizo njema, taarifa ambazo zinaweza zikatia moyo. Kwa namna ya kipekee sana, mwanadamu ameumbwa apate taarifa za kweli, lakini katika namna ambayo itamtia moyo. Si lazima tunapopokea taarifa iwe taarifa ambayo inaonyesha ukuu, ubaya na uovu ambao umetokea. Lazima tutafute namna ya kuleta taarifa njema, taarifa ya kweli, kwa namna ambayo itatia moyo, kwa namna ambayo italeta suluhisho na matatizo ambayo yametokea. Wengi wa wetu tuna na taarifa na wasambazaji wa taarifa, yani vyombo vya habari na vitu kama hivyo, vimewekeza zaidi kuleta taarifa zilizo mbaya. Unaposikia taarifa za vifo, watu wengi, vyombo vingi vinapenda. Unaposikia taarifa za majanga makubwa, taarifa za adha na vitu vingine, vyombo vinapenda taarifa kama hivyo ili viweze kupata nafasi ya kusikilizwa. Lakini mimi nakushauri leo ukapende taarifa zilizo njema na sahihi. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 22 inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo yetu, tuache dhamiri mbaya, tuoshwe miili kwa maji safi. Akili na mioyo yetu iwekeze katika kufahamu taarifa zilizo nini, zilizo njema. Hapo tutakuwa tumepata fursa na msingi wa namna ya kuishi katika nyakati za janga hili ambalo linatisha. Mungu akubariki sana unapotafakari neno hili na unapopata fursa ya wewe mwenyewe kujipatia maarifa ambayo yatakupatia namna ya kuishi katika nyakati hili. Lakini tuzidi kuweka juhudi na kumwomba Bwana ili akupatie maarifa na hekima ya kufanya katika nyakati hizi. Mungu akubariki sana na endelea kutazama vipindi vingine vitakavyokuja katika nyakati zingine. Amina.